Okay, all the way mishale inanyoka wapi? Pale katika viunga vya record label ya Bad Nation kutoka kwa CEO yao Toto Badi Marioo. Of course, bwana, baada ya kimya mrefu sana Marioo wakuta kutoa project yoyote bwana. Sasa tunafahamu kwamba tangu mwezi wa tatu hapo kulikuwa kuna vita ya wasanii kutoa project zao. Of course, alianza Diamond Platnumz na ngoma yake ya Happy, lakini pia akaja Alikiba ambapo alishirikishwa na BM, ngoma inaitwa Finali, ikafanya vizuri, lakini pia akaja Harmonize, ngoma yake inaitwa Something Like Wewe, Yemen, ikafanya vizuri. Final na Zuchu bwana akaja kutoa track yake ambayo inaitwa I Love You, ikafanya vizuri ndani ya mwezi huu wa nne, ndio akawa msanii wa kike kuachia project, yes, ya ndani ya mwezi huu wa nne. Sasa bwana, watu tukawa tunaulizia kwamba Marioo lini ataweza kutoa project yake mpya baada ya ukimya wa muda mrefu, kwa sababu tunafahamu kwamba Marioo ni miongoni mwa wasanii wa kiume kutokea hapa Tanzania na East Africa ambao wana baraa kubwa sana. Hajawahi kutoa project mbovu yoyote tangu aanze career yake ya kimuziki. Sasa bwana, matumaini yamefufuka pale, nikaona katika kutembea tembelea kwangu nikafanya zile round up zangu bwana, nikaingia katika ukurasa wa Instagram wa Toto Badi Marioo Yemen, na nikakutana ameweka na posti hizi ni latest photo kabisa ambazo amezipiga hivi karibuni akiwa pale katika tunaweza kusema ukumbi wa Arena ya Superdome pale katika show ambayo ilifanyika back and day last weekend. Sasa Marioo baada ya kuposti picha hii aliweza kuweka ujumbe, anasema kwamba akaweka title, anasema kwamba kuna project yake inakuja, kwamba iko tayari kwa 100%, niambie lini tupeleke moto. Yes, akasema kwamba project for 100%, yani iko tayari, yani chuma iko tayari. Anauliza tu mashabiki wake ni lini atoe. Sasa nikajaribu kutembelea pale katika upande session ya comment chini, watu wanaonekana kwamba wana hamu sana na kusikia sauti ya Marioo, wana hamu ya kuona na kuiona sura ya Marioo pale YouTube. Si unajua watu wanakuambia kwamba ikiwezekana tu bless tu hata leo hii, si unajua watu wanashauku wanasema kwamba hata ikiwezekana hata leo hii, hata wewe Marioo drop tu kazi yako, haina haja sana kutusubirisha. Tuwezi kwamba mashabiki wa Marioo wamemiss kitambo sana. Sasa mimi mwenyewe ni miongoni mwa watu ambao nilikuwa nasubiri project ya Marioo, kwani amekuwa kimya kwa kipindi fulani hivi, na tunafahamu kwamba mwezi wa tatu mpaka nne umekuwa ni wa ushindani sana. A list ya wasanii kibao wakubwa kutokea hapa ndani ya mipaka ya Mama Samia Tanzania waliweza kutoa ngoma zao na zina hit mpaka time hii hapa. Unapozungumzia track ya Happy ya kwake Diamond Platnumz ambayo aliweza kuitoa mwezi wa tatu pale inafanya vizuri. Unapozungumzia ngoma tracking ya Wewe ya kwake Harmonize inafanya vizuri, hata pia video yake ndio siseme inafanya vizuri, so poa huko katika mtandao wa YouTube. Lakini pia unapozungumzia video ya Final ya kwake BN pamoja na King Kiba kutoka hapa Tanzania ni miongoni mwa video inafanya vizuri pale YouTube. Hata project yake ya Ujo inafanya vizuri sana katika digital platform zote ambazo wasanii wanatumia kama jukwaa la kuuza kazi zao. Sasa Zuchu naye pia aliweza kutufungulia mwezi huu wa nne kwa kuweza kutoa new track yake baada ya muda mrefu sana. Zuchu ngoma yake inaitwa I Love You ni miongoni mwa track ambayo inafanya vizuri sana, hasa hasa video yake pale katika mtandao wa YouTube. Sasa tukawa tunasubiri kwamba vipi kwa upande wa Marioo. Yo Rayvanny aliweza kutoa track zake live kwa kumsindikiza msanii wake Coast Love. Yes, aliweza kubahatika kupata collab na msanii wake huyo katika EP yake ambayo ilikuwa inaitwa Gold. Yeah, Gold EP, something like that. Sasa tukamjumuisha ni miongoni mwa wasanii ambao pia kwa mwezi wa tatu mwaka huu 2026 sauti zao zimesikika kwa mashabiki wa wanadeni. So, nishika kwa upande mmoja tu wate vipi kuhusiana na Toto Badi sio kutoka pale kwenye record label ya Bad Nation. Umeona yeme, mbona kimya sana, imepita kipindi kirefu sana, lakini final tayari ameshaweza kutoa kwamba ujumbe kwamba anauliza kwamba project imeshakamilika kwa 100% kabisa, lini aweze kutoa hiyo project? Watu kwenye comment huko wakamiminikana kinoma, yani chumba hakitoshi. Unajua watu wanataka hata leo hii basi Marioo aweze kurelease ama kudrop new joint yake pale katika mitandao yake ambayo anatumika kuuzia ngoma zake za kimuziki. Of course, kama wewe ni shabiki wa Marioo, fans wa Marioo, get ready, kaa tayari anytime kwamba Marioo anaweza karelease aka drop new joint in town ambao new track, new hit song, kwa sababu Marioo ni miongoni mwa wasanii ambao wanaongoza kutoa zile hit song kali kabisa kutokea hapa ndani ya mipaka ya Tanzania, hata katika ukanda huu wa East Africa ni miongoni mwa wasanii ambao wanafanya vizuri sana. So ameweza kutoa attention kwa mashabiki zake kupitia ukurasa wake wa Instagram ya kwamba kae ready kwamba anytime anaweza akatoa new track in town, ama tunaweza kusema hit song ambayo I hope itaenda kufunika zile track zote ambazo ziliweza kutoka pale mwezi wa tatu, lakini pia hata track ambazo zingine ambazo zinaweza kutoka ndani ya mwezi huu wa nne. Of course, cha kufanya sasa subscribe katika YouTube channel yetu kama nini, tunaenda kama Fim Online, alafu pia usahau kuweka comment yako according na hichi ambacho nimetoka kuongelea kuhusiana na msanii.
Toto Badi kuweza kutoa taarifa hii. Ni announcement, ni taarifa na tangazo pia kwa mashabiki wale fans Marioo kwamba anytime Marioo anaweza kadrop project yake kwa sababu tayari imeshakamilika kwa 100%. So imebakia tu yeye mwenyewe ni kuamua ni time gani, ni siku gani ambayo anaweza akaachia track hiyo kuwapa malishe mashabiki zake ambao wanaonekana wana njaa sana na chakula cha Marioo. Yeah man. Lakini pia subscribe kama nilivyokuambia, wa kwanza kupata taarifa zetu kutoka hapa Fim Online. Mimi naitwa James Swati Msafi, lakini pia nyuma ya kamera yupo director Joe X ambaye kila siku anahakikisha James Swati Msafi kwenye ground ya Fim Online na shine kama hivi kizazi zaidi. Until next time.